Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tumekutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Kajala Masanja pamoja na Marioo. Kajala Masanja bana, naona sasa hivi yeye pamoja na Marioo mapenzi yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Sio mapenzi yale jamani ambayo mnafikiria nyie, mapenzi yani ya mtu mama na mkwewe. Kajala na mkwewe naona sasa hivi wanapendana kweli kweli. Juzi kati kwenye peji ya Instagram Marioo aliweza kuposti akiwa gym na akawa ameandika alikuwa ameletewa zawadi na mkwe wake, nguo za mazoezi ya gym. Alikuwa ametoa zawadi na akamshukuru kweli kweli, akamwambia kwamba mama mkwe, asante kwa zawadi, unaniinspire niendelee kufanya mazoezi kila kukicha. Zawadi ilikuwa ni ya nguo za gym, kwa maana yake mwamba alikuwa ameletewa vitu vizuri kutoka kwa mama mkwe. Mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo watu wasema kwamba he, kumbe asivi Marioo mpaka mmefikia hatua ya kuanza kununuliana nguo, au ndo dalili za kuanza kuzagamuana na nyie tena. Watu wanaanza kujitokeza wakisema maneno kama hayo, lakini Marioo pia ameona pia na yeye amletee zawadi mama yake, mama mkwe wake ambaye ni Kajala Masanja. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja, kwenye Insta story ameweza kuposti video ikimwonyesha akiwa zake mazoezini, lakini akiwa amevalia jezi moja hivi, jezi moja safi, na akamshukuru Marioo akisema kwamba asante mkwe kwa jezi nzuri na zawadi hiyo. Sasa hivi naona wananunuliana vitu. Sasa watu wanasema kwamba sije kashangaa ndo ile ile tena Marioo kumbe tena naye anazunguka mbuyu, anazunguka kwenye ana cross member. Anafanya yake ambayo anafanya. Paula anabaki amelala tu amesimama, alafu yeye mwamba anaenda kwa mama. Jamani, ni utani, msije mkasema kama nimesema mimi, ni utani na tania. Najua Marioo haya mambo yeye hawezi, ameshampenda Paula. Kilichobaki ni kula tu ubwabwa, tunasubiria tu ndoa na mambo yaweze kuwa safi safi safi. Tuangalie kwanza video ambayo Kajala Masanja ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, akiwa amevalia jezi hiyo na akifurahia kweli kweli, akimshukuru Marioo kwa kuweza kumpatia zawadi hiyo ya jezi, na anasema kwamba asante mkwe wangu kwa zawadi ya jezi. Kajala kama Kajala akienjoy sana. Anasema thank you mke wangu kipenzi, jezi kali sana. Jezi hii ya Barcelona, mama kanunuliwa, afu namba 4 ikiwa na jina la Kajala mgongoni, amenunuliwa na mkwe wake. Huyu anasema kwamba wanapendana kweli kweli. Wanasema kwamba da, wanasema kwamba Kajala sasa hivi naona na Marioo chemistry imekaa safi safi, imekaa pambe kweli kweli. Ya wanapendana ndo maana imekaa hivyo, imekaa pambe kwa sababu wanapendana. Wanapendana kweli kweli. Anasema kwamba Chino Wanaman, wewe ni pisi ya Marioo, utake usitake, na sisi tunajua hivyo. Kwamba Kajala sisi ni pisi ya Marioo. Lakini pia Marioo akaja akamposti mamake huyu mama mkwe ambaye ni Kajala Masanja, baada ya kuwa amemshukuru kusema kwamba asante kwa jezi kali, nimeipenda kweli kweli Marioo. Akaja kumwambia kwamba nakupenda pia mamangu, asante kwa kushukuru, nakupenda pia Kajala wangu, mama angu kipenzi. Wanasema kwamba Marioo, hudumia baba, ile ikifika wakati wa kulia sisi tutakuwa tumesimama pembeni tunasubiria matukio yaendelee BBC. Wewe hudumia sana, wewe hudumia sana, lakini wakati ukifika utajuta kuijua hii familia. Wanasema kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kupeana mazawadi tu. Mara Kajala amnunulia zawadi Marioo, mara Marioo amemnunulia zawadi Kajala. Mbona hatuoni Paula akimnunuliwa zawadi na Marioo au Marioo akipewa zawadi na Paula? Nini kinaendelea jamani kati ya hawa watu? Tuchunguze jamani, tusijisahau, yatakuja yakawa mambo, yakaja kwa mambo mengine baadaye mkaanza kusema kwamba oh, mara ilikuwa hivi tuliwaambia. Wanasema kwamba nakupenda sana Marioo, mheshimu mama mkwe wako. Achana na maneno ya walimwengu, wacha waongee tu kwa sababu wana midomo na kuongea ni haki yao. Wewe jitahidi tu kumfanya kila kitu ambacho kinamfurahisha mkweo, hayo mengine achana nayo kabisa, wala asikupe pressure. Wasema naona Kajala siku hizi amekuwa ni mtu mwenye furaha, ni kama vile hakijatokea chochote kati yake na Konde Boy. Anafurahia tu, yani hana wasiwasi, hana shida yoyote. Naona mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Wanasema kwamba Kajala, ipo siku utakuja Useme ukweli, wewe na MARIOO ni mtu na nani yake. Inaonekana kabisa familia, mimi napata wasiwasi kubwa mno hata kuwaamini, maana hawaeleweki. Kama kweli HARMONIZE alitembea na wote, basi hata mwanaume mwingine anaweza kufanya kitu hiko hiko ambacho HARMONIZE alikifanya. Lakini kuna watu wengine pia ambao wanakuwaga kwa sababu hata Paula, unajua hata HARMONIZE pia ukiangalia jinsi ambavyo anaelezea scenario nzima ilivyokuwa, unaona kabisa HARMONIZE alikuwa na mpango wa Paula. Alikuwa hana mpango wa Paula. Sema Paula yeye mwenyewe ndo alimtaka, yani Paula ndo alikuwa anamtaka HARMONIZE, alafu akajikuta sana yani kanamsumbua HARMONIZE, ikabidi aanze kutembea nacho, lakini sio kwamba alikuwa anamaanisha kwa 100% amekapenda kale kadada, umeona. Lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kuja kuwa na mamake mzazi. Ndio maana alipokuja kumwacha aliamua kuja kuwa na mama mtu, akaendelea na maisha. Lakini Paula ndo akaanza kujiweka karibu sasa, akawa anajiweka karibu. HARMONIZE akasema kwamba sasa mwanamke kumbe huyu binti anataka, ndio maana akawa tena na yeye anarudi tena kwa mara nyingine. Wasema kwamba MARIOO hongera sana kwa kuanza kujali na kuhudumia hii familia, ila tu chunga mzee, usije ukaishiwa. Hii familia itakutukana, itakunanga, utaonekana huna lolote, mwanaume usiyekuwa na maana. Kwa jitahidi sana uwe makini na hii familia, utakuja kujuta baadaye. Sisi tunakushauri kama rafiki zako wa karibu. Jamani, ushauri kwenye mapenzi, wanakuambiaga mapenzi hayaingiliwi. Unaweza kuingilia mapenzi ya watu alafu mwisho wa siku unakuja kuonekana ni mbaya. Kwa mapenzi kama mapenzi jamani, ni kuyaacha tu kama yalivyo. Unavumilia tu, unaacha movie inaendelea, itakakoishia ndo huko huko. Lakini kusema kwamba mwanze kukosoa watu ili penzi lenu limekaa vibaya, mara mwendani, mara sitakuaja, mtu afika kokote, wewe ndio kuja kuonekana ni mtu mbaya, halafu mwisho wa siku utaibika bure. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sipano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa ume turn on notification, so kila tutakapopostia utakuwa ni mtu wa kwanza kujipatia hizi updates ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.